Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Mimi ni Zawadi Machibya, ikiwa leo ni JUMANNE Novemba 16, 2021. Ujumbe wa leo unasema kuishi kwa Roho. Neno letu la msingi linatoka Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, nalo linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Haiwezekani kuishi maisha halisi ya Kikristo bila Roho Mtakatifu. Yeye ndiye wa kukupa mwongozo, kukufundisha mambo ya Mungu na kukupa maelekezo ya kule unakotakiwa kwenda. Wakati wa unyakuo wa kanisa, Biblia inasema kufumba na kufumbua tu, waliokufa katika wafu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Angalia Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 16 hadi 17. Lakini hili litatokea vipi? Itakuwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuko katika siku za mwisho, na zaidi kuliko huko wakati wote uliopita, Mungu anawataka watu watubu bila kujali uharibifu uliopo, chuki, mauaji, uovu na ghasia katika ulimwengu leo vinavyochochewa na Shetani. Mapenzi ya Mungu yanadhihirika. Katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hata hivyo, bila Roho Mtakatifu hawawezi kuishi maisha ambayo Mungu anataka waishi. Kuishi maisha ambayo yanamtukuza na kuliinua jina la Mungu ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye peke yake ndiye anayeweza kuwafanya watu watubu na kuikubali kweli kuhusu wokovu ndani ya Kristo Yesu. Yesu alisema katika Yohana 16 mstari wa 8, naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kuishi kwa Roho ndiyo njia kwa mwana wa Mungu. Njia ya Roho ni njia ya mafanikio, ushindi na utukufu unaoongezeka daima. Kwa hiyo usimpuuzie Roho Mtakatifu. Jitoe mwenyewe, jiachie na ufuate ushawishi wake na mwongozo wake kwa ufahamu kabisa, ukilifanyia kazi neno la Mungu. Yeye ndiye mwenye ramani ya mafanikio yako. Alikuumba na anajua kila kitu kuhusu maisha yako na hatima yako. Amejitoa kuhakikisha kuwa unamaliza safari yako kwa utukufu, ukitimiza mapenzi ya Mungu kwa furaha. Labda unasema au unasikia hili na hujampokea Roho Mtakatifu. Unaweza kumpokea sasa. Ni rahisi sana. Unaweza kuwa na mtu ambaye amekwisha kujazwa Roho Mtakatifu akakuwekea mikono juu yako na utampokea. Na pia unaweza kwa urahisi tu kuomba na kumpokea ndani yako kwa imani, ukimtumaini Mungu. Haleluya. Maungamo. Najitoa mwenyewe kwa ushawishi na mwongozo wa Roho Mtakatifu wakati wote. Yeye ni msaidizi wangu kila wakati, mwalimu na kiongozi wangu, ambaye wakati wote anamdhihirisha Kristo Yesu kwangu na kupitia mimi. Anaitakasa huduma yangu kwa Bwana na kuniongoza katika njia ya haki. Amen. Basi masomo zaidi ni kutoka Luka sura 11 mstari wa 11 hadi 13. Neno linasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Na pia Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 neno linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na pia Warumi sura ya 8 mstari wa 1 hadi wa 4 neno linasema, Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.